Toe nafasi ya kwanza kwa wale wanaosema namhitaji Yesu. Muujiza wa kwanza kwenye maisha ni kumpata Yesu. Siku ya kwanza nilisema hapa na nikatoa shuhuda kadha wa kadha. Natamani nitoe nafasi kwa anayesema natamani nimkaribishe Yesu moyoni mwangu. Upatane na Yesu. Maisha yako ni salama sana ukiwa ndani ya Yesu. Mkubali leo. Upo katikati yetu. Umeyachunguza maisha yako na umegundua ya kwamba kuna mahali njia zangu haziko sawa na Bwana. Ni kweli nilishaokoka, nilishaachana naye, na sio wengi wanajua. Inawezekana mchungaji wako hajui, inawezekana mume wako hajui, mke wako hajui, mzee wa kanisa hajui, na hakuna anayejua isipokuwa wewe. Kuna mambo mtu anaweza akafanya na akasema haya, hata kama watanichinja sitasema nimefanya. Inawezekana uliwahi kupiga magoti mwenyewe ukasema ninatubu, lakini bado kila mara unapotaka kusogea mbele za Mungu unaona lile kosa linakurudia, ile dhambi inakurudia. Biblia inazungumza kwa habari ya vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa maungamo. Maungamo ni ukiri wa wazi, na kuna kitu kinaitwa kutubu. Ndio maana Biblia inasema ziungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Manake kiri mbele za watu, hata kama huambii nilifanya nini, lakini kile kitendo cha kusogea mbele na kusema nataka kutubu ni ishara wazi unautangazia ufalme wa giza kwamba nimekata mkataba na ninyi. Ile hatia mliokuwa mnaishikilia dhidi yangu sasa inaondoka, kwa kuwa ninaikana dhambi hadharani. Unasema ninatamani kupatana na Yesu kabla ya mambo mengine. Unyoshe mkono wako juu. Utanyosha mkono wako juu. Unasema natamani kupatana na Yesu. Asante kwa ajili ya hiyo mikono. Wala usimwonee mtu aibu. Ni uamuzi wako binafsi. Sio swala la mke ninayekaa naye au mume au mchungaji wangu atanionaje. Kule Singida tulikuwa tunaita watu namna hii. Siku ya tatu akaenda kufanya hivyo tena. Kumbe alikuwa anafuata washirika wake, anaenda kuwaambia nyie ondokeni huku mbele, nyie mmeshaokoka. Na mimi ninapoita watu kutubu, namuita mtu ambaye ndani yake anashuhudia kwamba njia zangu haziko sawa. Mimi sijasema Mpentekoste au asiye Mpentekoste. Sijasema anayeabudu kwa fulani au asiyeabudu kwa fulani. Mimi nimesema ambaye anashuhudiwa ndani yake kwamba njia zangu haziko sawa. Pita mbele upatane na Yesu. Siku ya tatu nikaona wanamuondoa. Wakataka kukunjiana ngumi. Lakini baadaye nikakumbuka wanaotaka kukunjiana ngumi ninakaa nao huku ni wachungaji. Baadaye ikabidi niite niulize kuna shida gani? Wakanambia yule mwenzetu ana tabia za ajabu. Huwa anapita anawanongoneza watu kwamba nyie rudini, nyie rudini. Miongoni mwa watu waliokwenda kulalamika ni wale waliokuwa wamekatazwa. Alimkataza siku ya kwanza, akamkataza siku ya pili. Yule aliporudi nyumbani anajisikia kuhukumiwa vibaya, hukumu inaongezeka ndani yake. Akamtafuta mchungaji mwingine, akaenda akamwambia Ila nikitoka mbele kutubu, mchungaji wangu ananiambia nirudi. Nifanyeje baba, nisaidie? Lakini usimwambie. Mchungaji akamwambia ukisikia wito wa kuokoka toka. Siku ya tatu ndo huyo mchungaji anakuja anawaambia wenzake kabla kwamba fulani anawazuia watu kupatana na Bwana. Maana yake nini? Anaushikilia ufunguo wa maarifa. Ghafla walipomuona anapita katikati ya watu, wakaenda wakamshika wakamtoa, wakamwambia tunajua unachokifanya. Dhamiri yake ikishuhudiwa uovu, akaanza kukamatana na wachungaji wenzake, anataka kupigana. Namaanisha nini? Asiwepo mtu anayekuzuia kuokoka.
Hili ni lango.
Chunguza mwenyewe ndani yako, angalia. Ukishaona unashuhudiwa ya kwamba nahitaji kupatana na Yesu, toka mbele. Usiangalie nafasi yako. Wale walionyosha mkono, pita hapa mbele. Nimeona mikono kadhaa. Hata kama ni mtoto, pita mbele. Neema ya Mungu haichagui. Ndio maana itakapofika wakati dunia inakunjwa kama karatasi, itakunjwa. Hakutakuwa na swala la kwamba tusubirie watoto wadogo wakue. Hapana, itakunjwa. Unasema namhitaji Yesu, chukua hatua yako, sogea hapa mbele. Niliona ndugu yangu pale amenyosha mkono. Nyosha mkono wewe unayesema namhitaji Yesu, sogea tu hapa mbele. Chukua hatua yako, sogea hapa. Kama umekuja kuokoka, sogea mbele kabisa, wala usipate shida.
Imando.
Wokovu usiangalie ukasema huyu tunaabudu naye. Ni swala la mtu na Yesu kupatana. Sema likifungwa mara moja. Sema hima ndugu, hilo lango maana likifungwa mara moja. Sema hima ndugu,
Ni wakati mzuri kulia mbele za Bwana. Wewe unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Hatuokoki siku ya tofauti, tunaokoka leo, tunaokoka leo. Vijana wangu mmekuja hapa mbele na ndugu zangu, aminini Yesu atatengeneza maisha yenu. Amini Yesu anatengeneza maisha tangu umri mlio nao. Yesu anaweza kutengeneza maisha yenu. Nifuateni maneno haya.
Bwana Yesu,
Nimekuja mbele zako,
nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, natubu, natubu
mimi ni mwenye dhambi, natubu, natubu dhambi zangu zote
dhambi zangu zote
na nisizozijua.
Na nisizozijua.
Nimekutenda dhambi
Nimekutenda dhambi.
na kuja leo kwako, natubu, natubu dhambi zangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Nakuja leo kwako, natubu, natubu dhambi zangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika umri wangu na hali yangu na jinsi yangu, nisamehe, unifanye sasa kuwa mtoto wako.
Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika umri wangu na hali yangu na jinsi yangu, nisamehe, unifanye sasa kuwa mtoto wako.
Kuanzia sasa namkataa shetani kwa jina la Yesu, namkataa shetani kwa jina la Yesu, na kukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na damu ya Yesu initakase maisha yangu yote.
Kuanzia sasa namkataa kwa jina la Yesu, namkataa shetani kwa jina la Yesu, nakukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, na damu ya Yesu initakase maisha yangu yote.
Kuanzia sasa, vifungo vyote nilivyofungwa na shetani niwe huru kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, vifungo vyote nilivyofungwa na shetani niwe huru kuanzia sasa.
Damu ya Yesu iniweke huru katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu iniweke huru katika jina la Yesu.
E nchi na we anga, sikia leo, nimeokoka, nimeokoka.
Wewe anga, sikia leo, nimeokoka, nimeokoka.
E nafsi yangu, sikia, nimeokoka kwa jina la Yesu, mimi nimeokoka.
Ee nafsi yangu, sikia, nimeokoka kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka.
Amen. Acha tuombe na Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.